Karibu katika chaneli yetu. Leo tutakuonyesha maendeleo ya miradi mikubwa katika nchi yetu ya Tanzania ambayo itakamilika siku zijazo. Kwanza, bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere linalojengwa katika mto Rufiji linalogharimu dola za Kimarekani takribani bilioni 2.9 sawa na shilingi trilioni 6.5 za Kitanzania. Linatarajiwa kuzalisha megawati 2115 ambazo zitachanganywa na megawati zilizopo zitaifanya Tanzania kuwa na umeme mwingi utakaotosheleza mahitaji ya ndani na ziada kuuzwa nje ya nchi. Pili, reli ya SGR, yaani Standard Gauge Railway, yenye gharama ya takriban shilingi trilioni 7.1. Mradi huu umeanza kuonesha matumaini makubwa baada ya kichwa cha treni ya umeme cha mkandarasi kwa ajili ya majaribio kufika hapa Tanzania siku chache zilizopita. Jumla ya kilomita 722 za ujenzi wa reli kwa sasa zinatekelezwa kwa vipande viwili. Kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 kinajengwa na ubia wa kampuni ya Yapi Merkezi ya Uturuki na Mota Engil ya Ureno, na kipande cha Morogoro Makutupora chenye takriban kilomita 422 kinajengwa na kampuni ya Yapi Merkezi. Tatu, daraja la Tanzanite ni mradi ambao umekamilika siku chache zilizopita ukiwa na gharama ya takriban shilingi bilioni 243 uliokuwa ukisimamiwa na Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Daraja hili lina urefu wa kilomita 1.03 likiwa na njia 4 za magari na njia 2 za watembea kwa miguu. Daraja la Tanzanite lilianza kujengwa mnamo mwaka 2018 ambapo zaidi ya nguzo 200 zimeingia chini ya bahari. 4. Daraja la JPM lililopo eneo la Kigongo Busisi ambalo ujenzi wake unaendelea lina urefu wa kilomita 3.2 na ni daraja refu kuliko yote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ni kati ya miradi mikubwa ya sekta ya ujenzi wa miundombinu aliyoianzisha hayati Magufuli. 5. Daraja jipya la kisasa zaidi la Mto Wami lililopo halmashauri ya Chalinze wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani, ambalo linajengwa na kampuni ya Power Construction Limited kutoka China. Daraja hili lina urefu wa takriban mita 510 na upana wa mita 11.5. Gharama ya ujenzi wa daraja hili ni shilingi bilioni 67.8 ambazo zinatolewa na serikali ya Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa taarifa bora na maendeleo ya Tanzania. Asante, asante.